Haya, ni lovely day tena huku naona jua limechomoza vizuri, mawingu yako kwa mbali, saumu nayo hey, hey, acha tu, but yote ni yote. Nimeona dadangu Nyokabi akiwa Saudi Arabia amejirekodi tu hapo nyuma yangu ka video kake akiwa amevaa buibui lake zuri na umejifunga ushungi wake mzuri na amepiga lipstick na Ramadhani hii. Kanitangaze ufike na kwa jirani, maana mtaa wa pili sijulikani. Karibu tena katika siasa, karibu tena katika siasa. Leo simu yangu iko low, lakini nikasema hii nayo ni lazima nitarekodi, hii nayo ni lazima nitarekodi. Nimeona juzi kuna hizo vurugu za vijana, sijui kama hawa ni wale wale vijana wa Gen Z ama ni wale vijana wetu tunaowajua wale wa mapangoni. But anyway, leo niko na kitu cha kuambia. Leo niko na kitu cha kuambia. Vijana walienda kuvamia kanisa ambalo kanisa lilipewa pesa na Mheshimiwa Rais milioni 20. Hii si mara ya kwanza Mheshimiwa Rais kutoa pesa. Kwanza alitoa milioni 5 kanisani. Mara ya pili akatoa milioni 100, sijui alizitoa sehemu gani huko huko sehemu ya kwenu huko bara. Mkanitangaze maana mtaa wa pili sijulikani. Kanitangazeni hadi kwa jirani. Haya. Sasa Mheshimiwa alipotoa ile milioni 100, nafikiri ilikuwa ni ya miradi na maendeleo ya watu wa kule na pia kuwapoza moyo. Akatoa milioni 5. Sasa akatoa tena juzi milioni 20. Hii milioni 20 nimeifanya gumzo sana mitandaoni kwa sababu inagonga vichwa vya watu, inaumiza watu akili. Yaani kuna mtu ukimwambia tu niko na shilingi 50, anataka ile shilingi 50 iwe ni yake. Vijana, tafuteni kazi. Niko hapa kuwafunza maisha. Niko hapa kuwafunza maisha. Japokuwa huwa hamtaki kufunzwa, mtafunzwa na ulimwengu. Kwa nini milioni 20 imewauma vijana? Na ni kwa nini Mheshimiwa Rais ametoa hii pesa akaipeleka kanisani? Alikuwa amekosa mahali pa kuipeleka? Kwani mnadhani Mheshimiwa Rais alikuwa amekosa mahali pa kuipeleka? Lakini ni pale kanisa lilipokuja kuanza mdomo na kuja kuanza, si kanisa moja, niseme makanisa ya Kenya yalipokuja kuanza mdomo na kuanza kusema, ho, sijui tulikupigia kura, sijui tulikuombea. Yani wamekuwa kama ambaye wao ndio wazazi wa Rais Ruto, wanampangia. Sasa mheshimiwa yeye ni yule mpole. Mheshimiwa Ruto huwa ni yule mpole. Ukitaka wembe anakupatia panga. Uende ukajinyonge vizuri. Akachukua milioni 20 bwa. Musifikirie, yani kuna kitu mimi wastaki kuwachanua kuhusu President Ruto. Musifikirie President Ruto hana akili. President Ruto anataka mujinyonge, mujikaange kwa mafuta yenu. Anataka mujikaange kwa mafuta yenu. Kwa nini alichukua milioni 20 akaenda akazipeleka kanisani? Alijua kule kanisani hii pesa itafanya kazi ya vijana. Na kazi ya vijana ni ile ile ya kuzua fujo. Lakini hapa vijana wenyewe ndio ambao hawakutumia akili. Kwa sababu mlevi analelewa kanisani, kahaba analelewa kanisani. Mimi nimesema niko hapa kuwavunja miguu, sio moyo peke yake. Mlevi analelewa kanisani, kahaba analelewa kanisani, mwizi analelewa kanisani, mchawi analelewa kanisani. Yani smooth killers wote wamepitia mlango wa kanisa. Halafu sisi ambao tunajiita ni Waislamu tulijulikana kwamba hatutaweza kuingia kanisani ili tuingie kwenye kile chama. Tukaletewa shule na umoja wa vikundi. Mara utasikia sijui vikundi vya kina mama, mara utasikia sijui vikundi vya haki za kina mama, mara utasikia sijui vikundi vya hata wajane waga hawatajwi. Utasikia sijui ni vikundi vya makahaba, hao sijui ndio ma single mothers. Lakini acheni niwaambie kitu. Sisi tunajua Sheikh Ramadhan akisema katika mihadhara yake huwa kuna Aya moja yuaisoma, nitaitafsiri kwa Kiswahili. Inasema kwamba siku za kupatilizwa zimefika, siku za kupambauka zimefika. Sasa hivi hatuko kwenye siku za giza. Ndio maana yani watu wengi waovu kama hajapitia mlango wa shule amepitia mlango wa kanisa. Yani kule ndiko ana study vizuri. Na sio kwamba tunaongea story za jaba. Mara ngapi viongozi wa kanisa wamepatikana na maskendoli mbali mbali? Vijana wakishikwa wanalalamika kwamba nimeyatoa kanisani. Haya mambo nimefunzwa na kanisa. Haya mambo nimefunzwa na mkuu wa shule. Haya mambo na daktari wangu. Mara ngapi? Lakini hayaekwi wazi kwa sababu kuna ile connection ya baadhi ya viongozi na baadhi ya wafanyikazi wa serikali na baadhi ya makundi ya kigaidi. Sasa ndio hapa ndio maana Ruto alichukua ile pesa akaona badala ya kuwapatia vijana one on one, mimi nisionekane kuwa ninafadhili makundi ya kigaidi. Nipeleke kanisani, halafu kule kanisani nitakuwa nimewapatia nguvu kwa sababu watazidi kufanya yale mambo yao. Lakini achani niwaambie, Ruto si mjinga. Kwa sababu gani nawaambia Ruto si mjinga? Ruto anajua wazi yeye ni lazima afanye kazi yake iwe perfect international. Kwa sababu katika international kuna yale makundi ya kigaidi ama wale viongozi stadi ama wale watu stadi ambao wanakuangalia eye to eye, eye to eye. Ufanye tu mistake kidogo, wakumwagie jeshi, wakutoe madarakani. Na hawa makundi ni kina nani? Ndio hawa sasa niliowaambia. Viongozi wa walimu, viongozi wa makanisa, wale ambao huwa mtu anafanya filifinyanga akajitoa kwenye serikali aende. Na ndio hii kitu ilimletea Ruto akaenda mpaka kwa handshake kwa sababu alikuwa amekosa option. If you can't kill them, join them, uwe the killer hadi wewe. Hivyo ndivyo mzungu anavyosema. Sasa ile pesa Ruto anajua wazi kwamba hii ni pesa ya serikali, hii ni pesa ya wananchi. Yaani mimi nikifika hapa ndio huwa nasema kwamba vijana tafuteni pesa, musitafute ugomvi, kwa sababu yule ambaye unashirikiana naye katika hiyo hali ya ujambazi, ukija ukishikwa, yeye humfikii hata kwa dawa. Unahukumiwa wewe, unanyongwa wewe, unaozea jela wewe, unapigwa risasi wewe. Ndio pale nikauliza hawa vijana ambao kuna baadhi ya viongozi wanajaribu kutengeneza visa, because this is true. Mimi pia na half of my family members, kuna visa zilitoka kitambo za kiserikali na some of the guys walipata wakaenda nchini Saudi Arabia, na ujinga ujinga wao wakaenda wakatia kazi maji. Yani ukipelekwa kazini nchi za nje na umepelekwa free, ile contract yako ya kwanza usiichezee, kwa sababu ile contract yako ya kwanza ndio msingi utakao kuenua wewe uwe na maisha kule mbele. Lakini sio kwamba eti ile ile contract yako ya kwanza eti utajenga, utasomesha, utanunua gari, utamaliza shida. No. Niko mwaka wa 10 sasa na sasa nahitaji kubadilisha passport yangu ime expire. Niko mwaka wa 10 kutoka contract yangu ya kwanza niliyopelekwa kazi Saudi Arabia free. Mpaka sasa sijawahi kukata tamaa. Sasa Ruto alitoa zile pesa, President Ruto alitoa zile pesa kanisani. Alijua wazi amewaprezi vijana wapi. Si mnapenda kujifanya mna mahasira, mnapenda kujifanya mnajua kuandamana, mnapenda kujifanya mnajua kupigana. Bado chochote utakachokifanya kwa sababu ya hasira, wewe ni faida kwa serikali. Ukiuliwa, wanaenda kukutoa figo, wanaenda kukutoa damu kwa sababu wewe ni yule maiti fresh. Vijana amkeni, bado mmelala. Vijana amkeni, bado mmelala. Na ukilala unalaliwa, unakuwa kazi ya mtu mwingine. Sasa hawa vijana nasikia walishikwa vijana 35. Hapa ndipo pale pointi yangu ilipo. Vijana 35 mmehatarisha amani, mmevuruga usalama, mmehatarisha maisha ya watu. Faini yake mnaweza kujua inaweza kuwa kama ngapi? Tuseme tu kidogo, labda itakuwa ni 500,000 kwenda 1,000,000. Hapo lawyer amekula, polisi wamekula, wanasiasa wamekula, na pesa ile ambayo ilipelekwa kwa kanisa imerudi. Imerudi. Na kama wewe huna, my friend, utaozea jela, na huko jela bado utakuwa wewe ni mali ya serikali. Huko jela utakakoozea wewe bado utakuwa ni mali ya nani? Ya serikali. Vijana tafuteni pesa.